For the public consumption. Gen Man is here.
Ni kweli kwa sasa msanii mwenye ushawishi mkubwa na nguvu kwenye upande wa mitandao, unazungumzia digital platforms, ni mwimbaji wa kike Taylor Swift. Hili linajidhihirisha kupitia albamu yake mpya ambayo ameiachia wiki iliyopita, nazungumzia tarehe 19, album iitwayo The Tortured Poets Department, na kuna mapokezi makubwa sana ndani ya masaa 24 tu albamu hiyo kuweka rekodi kubwa sana upande wa Spotify na hata kwenye units za mauzo. Tarehe 19 baada ya albamu hiyo kutoka, iliandika rekodi kubwa upande wa Spotify, ambao kupitia Twitter waliachia taarifa hii: History made on April tarehe 19, 2024. Taylor Swift The Tortured Poets Department album was the first album in Spotify history to have over 300 million streams in a single day. Can you imagine? Yani album hii baada ya kutoka kwake tarehe 19, ndani ya masaa 24 ikafikisha streams milioni 300. Tumekwisha kuzoea album moja ya msanii fulani inavyotoka, basi utaona kuna kazi ambazo zinakuwa ni hits, so zinaipa push album husika, na unakuta within a week album labda inafikisha streams milioni 50 mpaka streams milioni 100, na hii inategemeana na ukubwa wa msanii, kwa sababu tunakumbuka ta Vultures album ya Kanye West na Ty Dolla Sign ilichukua almost wiki takriban 2 mpaka 3 kufikisha streams milioni 100 pekee. Hii ni tofauti na Taylor Swift. Ndani ya masaa 24 Spotify pekee, duka moja la kimuziki tu, album hiyo ikafikisha streams milioni 300. Sasa hii ni taarifa ambayo iliweza kuwashangaza watu wengi sana, ukizingatia Taylor Swift ni jina kubwa sawa, lakini asilimia kubwa mashabiki wanamfahamu Taylor Swift kama Taylor Swift na sio hits za kimuziki ambazo amekuwa akiziachia. Yani ukitafuta kazi za kimuziki ambazo zimefanya vizuri za Taylor Swift naweza kutafuta sana, maybe mpaka uwe fan moja kwa moja wa muziki wake, ni mtu ambaye unapenda kile ambacho anakifanya, lakini kusema kwamba unakutana hit ya msanii huyu ni nadra sana. Sasa DJ Akademiks akawa ameshare taarifa hii ya Spotify, namna ambavyo ameeleza Taylor Swift kuweka rekodi hiyo kubwa kwa msanii wa kwanza kwa rekodi hii. Sasa mashabiki reaction yao ikawa tofauti, hasa wengi kupinga hili, wengi wakisema kuwa, kwa mfano kuna huyu jamaa anaitwa Sar akasema her streams for sure fake F gang, yani kwamba amini kama hizo streams ni za kweli, maybe ameweza kufake. Mwingine huyu anaitwa Eric Levin akasema did anyone generally listen to this, yani kwamba kuna mtu ambaye anafuatilia muziki wake. That kid sema akasema she got the machine like Drake. And wengine wakawa wanasema kuwa maybe imekuwa ni rahisi zaidi kwa Taylor Swift kuweza kuweka rekodi hii kubwa kutokana kuwa ni mzungu, so anapata support kubwa sana kutoka kwa wazungu, hasa kwa kumpush kwa muziki wake, and that's why imekuwa ni rahisi sana kuweza kuweka rekodi hii kubwa kimuziki. Taylor Swift licha kuwa ni mzao wa Marekani, lakini mama yake ana asili ya Scottish pamoja na German, lakini babake ana asili ya Uingereza pamoja na Italian. So ni mchanganyiko wa mataifa takriban manne kuweza kumpata mtu mmoja, na wengi wanaamini kutokana na race yake imekuwa ni rahisi wazungu kumpush kimuziki. So asilimia kubwa mashabiki wakawa na doubt hizi streams, wengi wakisema kwamba ni fake, wengine wakisema kwamba ni support ya wazungu, huku wengine wakisema kuwa hawaamini juu ya hiki ambacho kinachukua nafasi. Sasa ukiachana hilo, DJ Akademiks baadaye akaja kushusha taarifa hii inayosema kuwa album hii ya Taylor Swift kwa wiki hii ya kwanza, yani baada ya kutoka kwake tarehe 19, basi inategemea kufikisha units za mauzo milioni 2 kwenye wiki ya kwanza tu, na units za mauzo ziko counted according to streams, lakini pia sales, yani mjumuisho wa mauzo pamoja na streams kupitia digital platforms mbalimbali. So hii ni rekodi kubwa nyingine kwa sababu units za mauzo milioni 1 pekee album inakuwa certified platinums. So kama ni units za mauzo milioni 2 tayari album hii itakuwa certified double platinums kwenye wiki ya kwanza. Hii ni rekodi nyingine ambayo hata mashabiki wamedai kwamba hata kama Michael Jackson angekuwa hai hii leo, rekodi kama hii ingekuwa ni ngumu sana kuweza kuiweka, lakini Taylor Swift yupo hapa. So wengi wanaona kama mapicha picha, yani wamekuwa na wasiwasi na haya makubwa ambayo Taylor Swift anayafanya kwa sasa. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Manager Man.
Get in the know,